Mkataba wa ukarabati wa kiwanja hiki ulitiwa saini tarehe 28 Disemba 2020 kati ya wakala wa barabara TANROADS kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mkandarasi aitwaye Beijing Construction Engineering Group kutoka nchini China. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mhandisi mshauri anayesimamia mradi huu ni kampuni ya usimamizi wa miradi kutoka TANROADS kinaitwa TECU, na mkandarasi kama nilivyosema anaitwa Beijing Construction Engineering Group, na mradi ulianza tarehe 30 Aprili 2021, unategemewa kukamilika tarehe 30 Disemba 2022. Ya kukamilisha mradi iongezwe hadi tarehe 8 Disemba 2023. Gharama za mradi ni shilingi bilioni 35.048. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ujenzi wa uwanja huu na ukarabati wa uwanja huu unajumuisha mambo yafuatayo: ukarabati wa njia ya kuruka na kutua ndege yani runway kwa urefu wa mita 1705 na upana wa mita 30. Kuna ukarabati wa njia ya kiungio yani taxiway ambao utajengwa pia. Kuna ukarabati wa maegesho ya ndege yani apron. Kuna ujenzi wa barabara ya kuingia na kutoka kiwanjani pamoja na maegesho ya magari. Kuna ujenzi wa mifereji, kuna ujenzi wa uzio wa usalama, ujenzi wa kituo cha huduma za zimamoto pamoja na ununuzi wa gari la zimamoto, ujenzi wa njia ya kiwanja yani peripheral road, ununuzi na usimikaji wa vifaa vya kuongozea ndege, ujenzi wa jengo la kuzalisha umeme. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mpaka sasa ujenzi wa mradi, ukarabati wa mradi huu umefikia asilimia 55. Ndio kwa ajili ya waondoke ili kupisha upanuzi wa kiwanja hiki. Jumla ya shilingi bilioni 4.1 kwa wananchi 85 zimelipwa kwa awamu ya kwanza. Awamu ya pili wamefanyiwa tena tathmini na tumeshapeleka wizarani kwa ajili ya kuomba fedha. Jumla ya shilingi bilioni 3.9 kwa wananchi 49 umefanyiwa tathmini, tumepeleka, tunasubiria fedha ije muda wote, ikija tunawalipa wananchi ili wapishe eneo la uwanja. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi huu umetoa jumla ya ajira 165. Kati ya ajira hizo ajira 147 sawa na asilimia 89 zimetolewa kwa Watanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati wa utekelezaji wa mradi huu kulikuwa na changamoto ya malipo na wananchi walichelewa kuondoka kwenye eneo la mradi kwa sababu wengine wakati wamelipa ile fidia walilalamika kwamba fidia ni ndogo. Kwa hiyo ilibidi tusubiri kwanza, tukae tuongee, waelewe, warudie uthamini, waliporidhika ndio wakaondoka. Kwa hiyo mkandarasi ameshasimika mitambo ya kusaga kokoto na kutengeneza lami. Kwa hiyo tayari ipo na mpaka sasa hivi lami imeshawekwa kilomita 1.1 na ndege zinaendelea kutumia uwanja. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pia kulikuwa na changamoto ya madai ya fedha, lakini nashukuru serikali mwezi uliopita imeanza kulipa fedha. Kwa hiyo tunatumai sasa hivi mkandarasi ataendelea na kazi vizuri. Mheshimiwa Waziri Mkuu, uwanja huu unaendelea kutumika. Kuna faida za utakapokamilika uwanja huu utakuwa na faida zifuatazo: kutarahisisha usafiri wa anga kwa wakazi wa mkoa wa Mara na mikoa jirani, kutasaidia watalii wengi kuja kutembelea mbuga ya Serengeti kupitia uwanja huu, kutaboresha shughuli za madini ikiwemo biashara, kutaboresha shughuli za biashara ikiwemo madini, ikizingatiwa kuwa mkoa wa Mara una migodi mingi mikubwa na midogo ya uchimbaji wa madini.
Na wafanyakazi kwa maana mainjinia mnaoendelea na ujenzi. Ni faraja kubwa kuona serikali yetu imetoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa uwanja huu. Uwanja huu kwa muda mrefu kwanza ulikuwa mfupi, lakini ndege nyingi zilikuwa zina hofu kutua hapa kwa sababu ya ubora wake. Maamuzi ya serikali kupitia wizara na kiongozi wa nchi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuridhia kutoa fedha awamu zote ili uwanja ujengwe ni maamuzi ambayo tunapaswa kuyaunga mkono na kuyafurahia. Uwanja huu sasa utaleta fursa wananchi wa mkoa huu na wilaya zake, kwa sababu tumepoteza fursa moja muhimu sana kwa miaka mingi ya kuleta watalii moja kwa moja kwenye mkoa unaomiliki Serengeti yenyewe. Leo Serengeti inatamkwa inaambatishwa na mkoa wa Arusha, lakini itakiwa Serengeti itamkwe na mkoa wa Mara ambako ndo mkoa mama na ndiko kwenye wilaya ya Serengeti. Lakini tatizo ilikuwa ni mahali pa kutua na baadhi ya huduma nyingine. Serikali inapojenga uwanja huu, wana Mara pamoja na uongozi wa mkoa Lazima tufanye kazi moja kubwa sana ya kutangaza kuanzia sasa uwanja huu unapoenda kukamilika. Lazima dunia ijue kwamba Serengeti ndio mkoa wa Mara, na kwamba ukitua uwanja wa ndege hapa Musoma mjini kwenda mbugani ni kilomita chache kuliko ukitua mahali pengine popote. Usiseme mkoa, sema mahali pengine popote. Au ukitamka mkoa watakushtaki. Itakuwa fitina ya wazi, lakini fitina endelevu kuliko mahali pengine popote. Hili lazima tulibebe, na kazi ambayo imewasilishwa hapa ni nzuri kwa sababu tayari 1100 meters tayari zimebaki 705, kazi ambayo ni ndogo kukamilisha. Kwa hiyo utakapokamilika uwanja huu, tunaamini sasa fursa zile kwa wananchi wa hapa, lakini pia mikoa jirani na nchi jirani, tutautumia sana uwanja huu. Sina mashaka na kampuni inayojenga, sina mashaka na uratibu wa wizara, na wananchi waondoe mashaka juu ya ujenzi. Mara nyingi ujenzi wa viwanja vya ndege kuna umakini wa hali ya juu kuliko vyovyote. Kwa tunaamini viwango vitazingatiwa na umakini utaongezwa kwa usimamizi wa hili, na kwa kuwa TANROADS ndio mnasimamia kupitia taasisi yenu, sisi tunaamini kazi hii inaendelea. Ni awamu za ulipaji wa fedha hizo hazina mashaka, kandarasi atalipwa ili amalize kazi hii kwa wakati. Nirudie tena kwa Wanamsoma, tuanze hiyo kampeni mara hii kabisa kabisa, na kampeni hii iende sambamba na uwekezaji huko, uwekezaji unaolenga kuvuta watalii wengi. Vijana wetu wahamasishwe kushiriki kwenye biashara zinazovutia watalii na kutengeneza mazingira hayo, tukiwa tunaenda sambamba na uwanja wa ndege. Tusisubiri uwanja uishe alafu tuanze, na tuko nyuma ya mkakati wetu. Kwa hiyo huo ndio wito wangu. Haya mengine yote haya hayana shida. Swala la fidia nalo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anatukumbusha hapa, hilo ndio halina mashaka kabisa, kwa sababu dhamira ya kujenga uwanja huu tulijua kwamba kuna watu wanatakiwa tuwatupishe, lakini pia tuwape stahiki zao. Kwa hiyo mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na viongozi wa halmashauri ya manispaa, wahakikisheni wananchi wetu kwamba fidia yao iko pale pale na watalipwa. Na sasa kwa sababu tumesikia mahitaji makubwa, tutarudi kwenda kusisitizana Wizara ya Fedha na Wizara ya Uchukuzi yenyewe iratibiwe jambo hili la fidia ili tuwamalize waweze kuwa huru na wao waanze kushiriki kikamilifu kushabikia na kuutangaza uwanja wetu, lakini na kuutangaza mkoa.